Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mkewe the Mugithi Kingpin Samidoh anayefahamika kama Edday Nderitu ana trend kwenye mitandao ya kijamii, na this round si kwa ajili ya kureunite na Samidoh, ila ni kwa sababu ya post ambayo aliweza kuishare kwenye ukurasa wake wa social media. Na kwenye hii post aliweza kuinvite wanawake kuweza kushare the silly things they did for love. Alisema hivi kwenye hii post yake: "What are the silly things you did for love? We listen, we don't judge." Hii ilipelekea mafans wake ambao ni wanawake kuflood pale kwenye comment section na kusema kwamba they forgave their cheating husbands just to stick in marriage, but hawakuwahi change. Na kuna wale ambao hawakufurahishwa na kitendo cha Edday Nderitu kwa kuweza kumforgive Samidoh hata baada ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na the nominated Senator Karen Nyamu, na kutia kidonda zaidi wakapata watoto wawili. Kama mjuavyo, Edday Nderitu na Samidoh waliweza kutengana mwaka uliopita mwezi wa 5 baada ya kuwa in a romantic relationship with Karen Nyamu. Ikapelekea Edday Nderitu kutoka Kenya na kwenda kule USA pale ambapo alienda kutafuta green pastures baada ya kucheatiwa na Samidoh. Lakini huu mwaka Edday Nderitu aliweza kumforgive Samidoh na wakaanza maisha yao ya ndoa upya, na Samidoh kamuacha Karen Nyamu. Na hiki kitendo cha Edday Nderitu kumforgive Samidoh hakikuwafurahisha wengi ambao wamekuwa wakimuunga mkono wachana na Samidoh kwa sababu Samidoh hamfai. Wacha tuangalie some of the comments ambazo waliweza kuzipost hapa. Wa kwanza kuweka comment yake ni Samidoh's cousin ambaye aliyasema haya: "Forgiving a cheating partner." Huyo ni Bani Saroni. Na kuna huyu anaitwa Muridhi Sofi, "Nilipia jamaa savings zangu." Shiko Mushiri kusimpa. Simiyu Vivian, "Kubeba mimba eti ndio asiniache, lakini wapi. Siku ingine nikajifanya nimezimia eti ndio nipate attention, lakini wapi. Anyway, we listen, we don't judge." Helen N. Theuri, "I dropped out of college to get married." Reggie Mukaria, "I bought dude some presents, he never did the same. Inaniuma." Crow Hearts Memei akasema, "Crying for a man, aha, never again, even my next life." Betty Jomakis, kufall in love with younger brother to Baltasar. Kuna huyu anaitwa Irina Irene said, "Crying and apologizing for the fault which wasn't mine, but I wasn't mental ill." Na kuna wale ambao waliweza kumwambia Edday Nderitu hakuwafurahisha sana, hasa kwa kumforgive Samidoh hata baada ya kumcheat. Kama huyu anaitwa Mweni Milka alienda mbele na kusema, "You disappointed us by getting back to Samidoh after all those humiliations done by him and Karen, hadi wakazaa watoto wawili. Mama, ungetafuta tu mtu mwingine instead ya kurudi kwake. It shows us how weak you are. Na vile nilikuwa na kupigania ile pande ingine nikisema nothing but prayers." Ukiangalia vyema kabisa, wengi hawakufurahishwa na kitendo cha Edday Nderitu kumforgive Samidoh. Guys, what's your comments about this?